Wood, wood, wo, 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 Nefyuu, hey. Mambo vipi? Mambo namna gani? Hey bana, leo nataka nimekuja hapa nataka niongee na vijana wa Gen Z. Nimesikia malalamiko huko nje tu, sisi ndio kizazi ngangari. We Gen Z, nisikilizeni, nyinyi sio kizazi ngangari. Nawaambieni sasa. Kwanza nawakumbuka ndugu zangu wa WANO, wafadhili wangu hao. Jamani, WANO wako mbali. Wewe nenda kawacheki, afu nipe love. Hey, sasa turudi hapo na vijana nyie wa Gen Z, Generation Z. Hamna kitu. Sasa mimi nakwambia hivi, ukikutana na kijana anayeanzia miaka 40 na kuendelea juu kwa 50 au 70 na ngapi, waheshimu sana. Hicho kizazi wakati wana miaka hii miwili, hey, wanatumwa dukani. Wanatumwa dukani na wanafika dukani wanakomaa na wanajua change inarudi kiasi gani. Yeye peke yake anachukua mafungu ya nyanya nini anaenda kurudisha nyumbani. Unanielewa? Sasa niambie ulipokuwa na miaka 5. Miaka 5 unaachiwa funguo ya nyumba. Funguo ya nyumba, mama anakwenda kilioni, kwenda sokoni, sijui anakwenda kufanya nini. Unaachiwa funguo ya nyumba, uilinde nyumba. Miaka hii 5. Yeah, unashangaa ndio hicho sasa. Sasa uliza miaka 7. Miaka 7 kizazi hicho kilikuwa kina kwenda shule. Afu mama ananiambia nimeacha maharage nimeshachemsha. Wewe ukija unga pika na ugali. Yes, wanapika wenyewe miaka 7. Watu wanapiga chakula wenyewe. Wewe ulikuwa wapi miaka 7 ya Gen Z wewe? Unanielewa? Miaka 9. Hey. Hicho kizazi kwa kinaishi kwa kujitegemea. Kinaondoka asubuhi kiko mtaani. Piga tafuta mambo mawili matatu, anabeba mchanga, anabeba kokoto, anahangaika na hiki, anapata hela, anakula, anarudi jioni. Miaka 9 tayari anajitegemea. Hapo nataka kumfananisha na nani? Sisi tunawaangaliaga tu utamsikia mimi wewe unachimba biti kwenye mitandao, kwenye ma social media. Unang'ang'ana nyuma ya kompyuta tu ndio tunatoa toa mikwara. Enzi zetu tunaingia kitaa, watu wanachora mstari chini, waambia vuka. Ukivuka zinaanza ngumi. Ngumi kweli kweli hapo. Unatoka damu kweli kweli. Wewe unakaa huko eti nimemnyoosha nakwambia nimemsema, umemsema nani wewe? Laini tu. Sema watu sasa hivi tumeachana na hayo mambo. Kwa hiyo ukichimba biti lako kwenye nyuma ya kompyuta hicho sijui cell phone, nakwambia mwaji tampa tena. No. Sisi tulikuwa ngangari. Ndio maana yake. Umenielewa sasa leo? Kwa hiyo ukitukuta sasa mtaani tuheshimu. Tulipigana kweli kweli sisi. Sisi hatuna mambo hayo. Sijui kuja hapa kuambiana ambiana kwa mbali afu ukitokea sehemu unaambia tu squash tutengeneze tena hela kwa kutumia mitandao. Mikwala yenu ya kijinga hiyo. Nikueleza leo Mheshimu kaka yako alizidi miaka 40 au dada yako. Shangazi, mjomba, baba, mama. Ngangari hao watu. Yeah. Tumalize basi na kale kadude ketu. Woot woot wo wo wo.